Bana, unaambiwa uzee mwisho Chalinze, na kikweli kabisa tumejionea mambo ambayo yametokea usiku wa jana, na kila mmoja anasema jamani, Kajala kila siku tunakushauri, kila siku tunakuambia. Unajua juzi tu hapa watu wengi walikuwa wanamshauri Kajala kwamba Kajala itabidi apunguze starehe kwa sababu umri wake umekwenda na sasa hivi pengine angetulia kama Jacqueline Wolper. Unajua moja kati ya wanawake ambao ni mfano mzuri kabisa wa kuigwa, Wolper ni mwanamke ambaye amejipambania na sasa hivi ametoka kwenye uigizaji. This time ana duka la mafuta, anauza mafuta mazuri kabisa, lakini pia ameolewa, ana nyumba nzuri. Ni mwanamke ambaye amejitafuta na sasa hivi amejipata na bado anaendelea kufanya biashara vizuri kabisa mtandaoni. Anatumia hilo jina lake vizuri kabisa kufanya biashara. Lakini bana, kitu ambacho kinatushangaza zaidi, huyu Kajala kiumri amekwenda sana. Sasa hivi atakuwa na miaka 45, miaka 6 hivi ameshakuwa bibi. Sasa inakuwaje mambo ambayo anayafanya? Watu wengi wanasema Kajala, kila siku tunakushauri, lakini ni kama sikio la kufa. E bana, kuna kitu tumekiona. Hii hapa video inamuonyesha Kajala, na jana Kajala ameenda kwenye show ya Davido, lakini kwa namna na pigo ambazo amezivaa usiku wa jana, watu wengi wanasema jamani, kuna baadhi ya mavazi ukifika umri fulani itabidi uache, kwa sababu ni kama kujiaibisha hivyo. Sasa jana kuna hii hapa video inamuonyesha Kajala amevalia nguo moja hivi, na hii hapa nguo huku nyuma mgongo wote upo wazi, lakini pia kuna namna ambavyo hii nguo inaonekana kwa mbele hapa. Ni nguo ambayo imebana mapaja, imembana sana Kajala. Na watu wengi wanasema